Nilitoa mfano siku moja hapa, nitaurudia leo. Nisema hivi, kuna dada mmoja alipindua ndoa ya mwenzake, ya rafiki yake kabisa, akaipindua akakaa yeye. Yule dada mwingine aliyeolewa alikuwa na watoto wawili, akafukuzwa, akaenda mitaani kujitegemea. Baada ya miaka 4 yule naye akafukuzwa. Yule aliyesababisha ndoa ya mwenzake ivunjike na yeye akafukuzwa akiwa na watoto wawili. Wakati huo anafukuzwa, yule wa kwanza aliyefukuzwa mara ya kwanza, Mungu alimsaidia akawa na miradi yake anajitegemea. Huyu aliyefukuzwa sasa hivi hana chochote, watoto wanalia njaa. Akaamua kwenda kwa yule mke wa kwanza, yule jamaa, akaenda kumwambia, mwanamke mwenzangu, nisamehe niliyokutendea, na mimi amenikuta yaliyokukuta wewe, na mimi nimefukuzwa, watoto wanalia njaa, sina chakula, sina nini, naomba unichotee kaunga angalau nikawapikia watoto uji. Sikiliza aliyofanya yule mama wa kwanza aliyefukuzwa. Alisikia maumivu moyoni, akaenda chumbani kwake, akalia sana mpaka kitemesi hapa kitoke cha hasira. Akalia, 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 akalia. Hapo nasikia kitemesi kutoka. Bado akalia, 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 akalia. Kitemesi hapa kikapungua. Ilipopungua kitemesi cha hasira, akaenda store, akachota unga, maharage, sukari, mchele, nini, akafungashia, akampelekea, akamwambia, nenda ukale na watoto. Muulize mwenzako, wewe utaweza hayo? Si ndio kwanza unasema Bwana amemkabidhi kwangu, atakoma leo. Yeye anafanya yeye ndio mwanamke, mimi sio mwanamke. Sasa Bwana amemleta nini? Mwambie mwenzako, yeye.